This. Yaani wewe unagonga mlango.
Buda. Unafanya nini?
David Muigai Kimani. Kwetu tuko watatu, mamangu, baba yangu na sister wangu wawili.
Na mimi naitwa Bravo. Kuna CCTV zozote zenye ziko huko ndani, na kama kuna mtu anaweza kuwa amejificha huko ndani, okay? Yeah. Okay. Look for anything, pesa, nini, chochote kinaweza tusaidia, okay? Yeah. So whatever this, nataka tu ikae like a strawberry, okay? Hatuachi trace yoyote. Hatuachi trace yoyote. So just go there inside, pick anything. Chochote na mwache kama mmebomoa bomoa vitu, muharibu vitu. Na msiache trace yoyote.
Yaani uwe kwa shida kama hiyo, Ofisa Fredi ndio huyo wapigiwa simu, simu amekuwa mteja. Huyo ofisa mwingine alipigiwa akasema yuko area, hiyo area naye amechukua forever kukuja. Yaani hata ni nafuu pia naye hakukuja, manake angekuja mwenyewe. Hey, hao wote hao. Hao wote hao angekuja yeye, angekuja akiwa labda yojua yoja kukabiliana na mtu mmoja, kumbe wamejaa hivyo na ashaingia tayari kwa ofisi. Ingekuwa ni mambo mengine haya. But ni sawa tu. Wajua huyu vile anavyoongea ameshinda hii kitu ya muuma akisema Senior Dave alituma maofisa wawili huko. Wajua hao ofisa wawili ni wakina nani? Hii familia ya Rashidi, wale waliokuwa wamevaa hizo uniform. Hao ndio wameshinda akiongea ya muuma aseme Dave anatuma ofisa kule waje kwa himaya yake. Na si Dave aliwatuma. Hii kitu inamuuma sana. Yeye wataja hao ofisa wawili, hao ofisa wawili, hawa watu wa Rashidi hawa ndio wanao vile walikwenda kutana na Bravo, basi yoona ni Dave aliyewatuma, wakati Dave hakuwatuma. Dave, pole sana kwa wakati mgumu unaopitia. Pole pole pole. Mataa ndio hayo jamani. Fana aliku zawadi juzi wakati kamera iliharibika kwa hii mission, ndio haya yampiganishwe na chini, wakifikiria ni hidden camera. Yaani ni hasara kwa hasara, hasara kwa hasara. Ujue ushike lipi uache lipi. Ukijaribu kutatua hili linatokea lingine. OCS alitokea wapi na huyu Grace jamani? OCS alitokea wapi na huyu Grace? Alafu sasa hapa huu mlango wa jikoni huu wa nyuma aliyeuacha wazi, sijui kama mliacha wazi kwa sababu Chorea alikuwa na nani? Alikuwa na master nini? Master key. Ambapo kama hao walikuwa na master key wangejisumbua na kwenda mlango wa jikoni huko. Wangepita na huo wa mwanzo huo, vile dirisha ilikuwa nini, vile kufuli iko tu pale. Sasa huku nyuma huwa kukoje? Huwa sijui inasahaulika kufungwa, manake huko nyuma ndio Masai alikuwa anapitia. Sijui huku nyuma kuna kakaaje. Manake Masai ndio tulikuwa tuwaona kidogo, huyu amepitia, huyu Masai wa juzi huyu akiwa na shampe huyu. Huyo Masai huyu ndio alikuwa anapitia huko nyuma. Aya, hayo tuyaache. Sasa hapa napenda tu mnigawanyie tu, mumpatie tu nani director likes zake, manake huyu msichana ako na akili imenistua. Wajua amepaondoka na Dave hapa alipoweko chini alianza kulia akisema hidden camera, hidden camera. Haya, na ni kweli msichana ameiweka mahali ambapo hawameitafuta, hao kazi ni kupasua maminjitaa tu hapo. Wanaona ni kama hiyo ndio hidden camera. Wamenani hapo, wameitafuta kweli kweli. Huyu msichana amefanya vizuri, na pia huyu msichana hongera kwa kuondoka na kamera, manake ingeleta hasara nyingine tena ya wenyewe. Ile unasikia unalipia kipya kile ulichopewa kia mzee, unalipia kipya. Yaani msichana wa watu si angebebwa huyu. Hapa wamekaa wamefikiria, lakini pia huyu ukimwangalia kidogo ameanguka tu mtihani, manake sasa Chorea alikuwa akija ni kufagilia kila kitu mwanzo, wanakushika wanakuambia toa pesa kwa simu. Hata hiyo simu yake Dave hawangeenda nayo, ni vile Dave mfanya makosa kunini kuchukua ukipiga simu wakakuona walikuwa wengi, unge nani ungeshika tu, ni vile tu mtu huwa hujui, huwa haujui kabisa. Lakini bure hawangeenda nayo. Wale wachorea huwa wakikushika, chorea anawaambia toa pesa, unatoa pesa yote, unakopa mpaka na kukopa. Huyu amechukua hiyo simu na hajamwambia. Hata vile alikuwa anasema haya piga simu, mimi roho yangu ilikuwa yanidunda, nilikuwa naona atamwambia toa pesa hapo, toa pesa, lakini hakuna nini. Mwishowe ndio vile walianza kuenda. Haya vile wanajifanya hao ndio wanajua kuweka watu ma microchip kwa vichwa. Wameshindwa na kuona kwenye hidden camera iko. Na wajui kama wamerekodiwa, watakuja watashangaa wakiwa wanaonekana mtandaoni. Manake wamejua wanajifanya ati ionekane ni kambe waizi waliingia pale. Anatuma vijana waende wabomoanishe kila mahali, wachukue kila watakachochukua, kama kuna hela wachukue. Lakini jamani Dave pole sana. Walai pole tu. Huyu CS na Grace walitokea wapi hiyo siku? Naona hata afadhali ungechelewa tu wakawa wamepita tayari, ama ungeangalia mtaa wa pili. Maana hii kitu imekucost na bado yaendelea kukucost. Wamemweka, umeona wamemweka hizi nini hizi cocaine ili abobokwe awe apoteze akili aanze kubobokwa pale. Na mmeona hiyo gia alikuwa anaendea, oh, kwetu tuko watatu, wajaulizwa hata kwetu tuko watatu, babangu, mamangu na sister yangu. Kama angekuwa chorea na hamu ya kushika watu wa familia, hapo angemwambia haya, huyo dadako yuko wapi, huyo mamako yuko wapi, nipeleke kwa mamako. Lakini huyu nia yake tu, akili yake aniletwa na yomtaka Champe na nani na ofisa Njagi. Lakini hiyo gia yenye Dave alikuwa ameshika vile pale anaanza kubobokwa akisema niko, yani yale madawa amewekwa mpaka yuanza kusema ako na babake, yuko na mamake na sistake ni watatu. Hao kama angekuwa chorea angemuuliza na mamako yuko wapi, babako yuko wapi. Lakini Mungu tu asante kwa sababu ulimsababisha huyo mtu kwa kichwa chake hajataka hayo, ametaka tu kwenye Champe yuko na nani na Njagi. Dave pole tu. Watu wangu, hebu tuzidi tu kuombea Dave. Na director pia akili yake hiyo, umegonga ndipo. Yaani umefanya vile, umecheza kama wewe. Manake wangekwenda na wewe ili tu kumhurt Dave. Na unajua vile hao watu wakichukua wasichana vile wanavyowafanya. Watu wangu tuendelee tu na maombi kwa hii mambo. Tusisahau tu maombi kwa tumanishia hawa watu. Naomba tu likes za director hapa amecheza vizuri, mwenye amefurahia ampatie tu like yake pale, comment tu pale vile umeona, na imenisikitisha sana. Ay, sina la kusema, ni mshinde tu salama, Mungu awalinde. Mshinde salama.